Eneo la kwanza ni eneo la mwonekano wa nje. Eneo la mwonekano wa nje. Naandika kabisa kwa sababu nitaanza kuteleza hapa. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 11. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 11. Tunakwenda kuangalia maeneo 10. Maeneo 10 yenye mafanikio lakini yamefichwa na mtazamo wako. Eneo la kwanza ni eneo la muonekano wa nje. Kuna watu wengi leo hawajaona mafanikio ama hawajapata mafanikio ama hawajaona fursa, ni kwa sababu ya muonekano wa nje. Muonekano wa nje umemdanganya akatafsiri kitu kuwa hakipo vile. Kuna siku moja nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi fulani ya kidini, nilikuwa ni mhasibu. Na sasa unaona mhasibu wangu ni kombo kangu haka kadogo kadogo. Unajua mhasibu ni muda tunacheza na hela. Kwa hiyo tunatarajia labda una kitambi, unaona kama wafanyakazi wa TRA wana kitambi kubwa na lakini mimi kama kangu kadogo kaka. Sasa mara nyingi wageni wakija pale wanapata sana shida. Kwa sababu akija, mfano unakuta unaongea na mkurugenzi, alafu anasema labda pitia ofisi ya mhasibu utakutana hapo na chief accountant. Akija kwangu wakati mwingine akiniona mimi anasema namuulizia chifu. Yuko wapi? Anasema nahitaji nini? Ah, nataka sasa chifu ndio nimuelezee, nimeagizwa na mkurugenzi. Anambia ndio mimi hapa. Ndio wewe? Anarudi kwanza kwa mchungaji. Kwani ukoje? Akavaa miwani. Ah, basi ndio yeye anarudi tena kwangu. Hadi siku moja kule mkurugenzi alisha kuniambia. Kwa watu wengi wanapata shida kinitazama muonekano wangu na iko cheo kinaona ni tofauti kabisa. Sasa kuna watu wengi sana wamepoteza mafanikio yao kupitia kutazama kwa nje. Kajamaa kenye kembamba kaliko hivyo anaweza kuwa kuna kitu hapa, anaachana nako. Kuna mtu mwingine anataka kuhamia kanisa na angalia hili kanisa gani? Kanisa lina hata madirisha, halina madirisha, siwezi kwenda kusali hapo. Kumbe ndo Mungu ameandaa majibu yake ayapate hapo. Ametazama muonekano wa nje. Kwa kuna watu wengi sana wanapoteza mafanikio yaliyoko hapa. Unapomtazama mtu, kuna watu wengi leo hasa ipo hapa kanisani na sijui hapa ila sio hapa, naamini inakuwa ni huko Kongo. Kwamba mtu akiingia kanisani mgeni, jinsi gani atakapopokelewa na atakapochukuliwa ni alivyovaa. Kama amevaa sandrozi unaweza kushangaa hata kanisani upokelewe hata na shemasi, unaingia mwenyewe. Hakuna hata mmoja anadili na wewe. Ila vaa, umevaa vizuri, umeshuka kwenye gari, umevaa koti, utapokelewa na kila mtu anataka kupokea. Huo si mtazamo wa watu tuliookoka. Sema amina. Amen. Kwa kuna mtu mwingine unaweza kuona kavaa kikawaida ukamdharau, ukamchukulia simple. Kumbe kuna sehemu ambayo Mungu ameunganisha mafanikio yako na huyo mtu. Kuna sehemu unaweza kuchukua ni ya kawaida ukaidharau kupitia muonekano wa nje. Kumbe Mungu ameunganisha nanili yako na hapo. Mungu anaweza kukuletea mchumba. Wadada, wadada mpo? Wadada, hebu nyosheni mikono hapa wadada ambao hamjaolewa. Wote mmeolewa? Hajaolewa hata mmoja. Nyosha mkono. Unaweza kama Mungu ndo akakuonea hapa hapa, oho. Labda wanao tayari, kwa hiyo hahitaji tena request. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdada amekuja mkaka, bwana nimekupenda, nataka nikuchumbie uwe mke wangu. Unafanya kazi gani? Ah, mimi unajua silali njaa, najitegemea. Sawa, unafanya kazi gani? Ah, mimi unajua mkokoteni wa maji ule ndo nasukuma. Mkokoteni wa maji? Unifuate mimi? Ah, mimi sio type yako. Anamwacha kisa mkokoteni wa maji. Unafanya kazi gani? Ah, bwana mimi boda boda. Ah, boda boda. Hey! Kwa hiyo tumeisha mvua jua kali la kwetu. Haya hapana. Unafanya kazi gani? Ah, bwana mimi machinga. Machinga. Na mama alivyochachamaa sasa kupanga mji wake au unifai. Wewe unaweza kupoteza mafanikio kupitia mtazamo tu wako wa nje. Na kuna watu wengi wameacha wachumba ambao wangekuja kuwa waume zao baadaye ni kwa sababu ya kuwatazama watu kwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati namchumbia mke wangu sikuwa hivi kabisa, sikuwa hivi. Anajua huyo ilikuwaje, na baadhi ya watu wachache sana ambao wanafahamu, ila alikubali. Kwanza nilikuwa sina kazi inayoeleweka, Nilikuwa nakaa store, nikisema store mnielege store. Rubango amesha kufika ulipokuwa nakaa na amesha kulala sana. Store kama store, kuna maspika mavyombo yote yanakaa humo. Mavitambaa ya upambaji yanakaa humo. Makorokoro ya kila namna. Na Jumapili ndio kwa sababu ofisi ilikuwa ni ya kanisa, ilikuwa ni chumba cha kanisa, kwa hiyo mimi sina mamlaka nacho. Kwa hiyo Jumapili ilikuwa ni chumba cha kila mtu. Kwa wakija watoto kunywa chai kule, nendeni kwa Devi. Nendeni kwa Devi. Kwa unakuta umedeki Jumamosi, Jumapili jioni ukiingia ndani akutamaniki. Kisha hapo naondoka wasafishi. Kwa Jumatatu wafanya kazi ya kusafisha. Na wakati namchumbia mke wangu alikuwa anajua, sio kama alikuwa hajui. Na ashaye kutembelea kwenye hicho chumba siku moja wakati naumwa. Alikuja kuniona, lakini alikuja kuniona kama mpendwa katika Kristo. Kuja kunisalimia na kunifanyia maombi, mtumishi wa Bwana. Niko hapo nimetulia. Ila nilikuwa sionyeshi sura ya huruma, wananijua, ananijua nilikuwa sikai sura ya huruma hata siku moja. Ukinikuta kanisani na ubiri, naelezea ukuu na uweza wa Mungu, utasema huyu sio anakaa kwenye store. Ukinikuta nimelamba, nimepiga pamba zangu, utasema huyu anakaa kwenye store. Nilikuwa sikai mkoa wa huruma hata siku moja. Nilikuwa hata kama siku na njaa, nilikuwa sikai, wanafahamu. Nilikuwa nikikosa hela sana, nimebana sikio, nafunga safari, nampigia simu mamangu. Mama huko nyumbani, nakuja kula leo mwanao, sina hela. Ila nilikuwa sikai sura ya huruma. Ukibarikiwa kuguswa kwangu nipe, usiponipa haya kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Lakini alikubali. Nini? Aliona mtazamo. Leo namuita hapa, anakuja kuwasalimia. Bila mimi asingekuja. Singekuja. Ningeshia huko huko. Sijui kama ingekuwa hapa. Haleluya. Na bado kila siku tunazidi kuambamba. Lakini aliponitazama aliona, akasema hapana, huu ni mtazamo sahihi. Kuna kitu cha kimungu mahali hapa. Ni jambo tu swala la muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ikifika muda wake likianza kuchipua litaanza kula matunda vizuri.